Nikipoteza njia kwa safari nimechagua, nisipokuwa na nguvu, niite, niite, niongoze kwa neema, nifunze kwa upole wako, hata nikikosea, nisaidie, nisaidie. Natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, natamani kutembea nawe, niongoze, niongoze.
Sema ni asante, wewe ni Mungu na unajua sababu ya yale yametendeka. Zaidi mtoto wetu ambaye ameitwa, baba yetu, tunakushukuru maana umewafikisha vizuri. Na tunapoendelea na mambo ambayo yataendelea ibada na yale yataendelea katika kikao hiki, Mungu wetu, tunaomba baraka zako, uwepo wako uwe nasi kwa kila jambo. Kwa vyakula ambavyo viko mbele yetu na vinywaji, Mungu wetu, tunaviweka mbele yako ili uibariki, tukiichukua tuichukue tukiwa tunajua Mungu ni wewe umetupea. Na zaidi tunapoendelea kula, neema yako, faraja yako iwe kati yetu kwa kila jambo, na Mungu mwishowe tutazidi kukushukuru maana ni wewe Mungu wetu na mweza wetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Asante sana Reverend, Mungu akubariki. Karibuni sana, karibuni sana. Najua safari ni ndefu kutoka kule usiku, labda saa 5 saa 6 hivi, siku wako jua siwezi jua, lakini najua hiyo safari ni ndefu. Lakini we thank God that umefika and in good shape. If we have anything to thank God for, is to giving you that very safe journey from Narok to this place and those others who are coming from other areas. Hata sisi wale tumetoka karibu, tunashukuru Mungu kwa sababu hata kutoa, tuseme asante kwa Mungu. Alafu sasa wale wengine sote tuende pale tunawe mikono, tuende tupate chakula. Food is enough for all of us. It's enough for all of us. Wakati mwingine tunaweza hata rudi mara ya pili. There is plenty of food. Asanteni watoto wetu.
Ngwa kebu. Tangwa kebu.
Tunashukuru Mungu kwa wakati ambaye ametupa yeye,
Usingwe.
tuishi na yeye, tufurahi na yeye. Na kazi ya Mungu haina makosa. Asante. Asante. Biblia inasema walioamini Mungu Wasiwe na hofu, maana watarudi kuishi tena na watatawala na Mungu. Adui wa mwisho kumalizwa ni kifo. Mnikubali nirudishe mic kwa MC mwenzangu atufikishe hapo kwingine.
Mnaweza keti.
Aya, kama vile nimeambiwa, mimi naitwa Bernard Mwongela na mimi ni mmoja wa familia ambaye babu ya Karithi anatoka. Kwa hivyo nyinyi msikie mko karibu, na namwambia pole pole sana kwa safari, na mumejaribu sana. Ningetaka kumkaribisha hapa rasmi kwa sababu hapa ndio mahali baba ya huyu mtoto amelala hapa, ametoka. Babu wa Karithi anaitwa Samuel Wantai ambaye yuko hapo nyuma hapo, hebu simama. Huyo ndio babu wa Karithi huyo. Kwa hivyo Karithi ni mjukuu wa huyo mzee mnaita Samuel Wantai, na Karithi amelelewa hapa mpaka wakati alitoka hapa akaenda huko Narok mahali ako, mahali uko naye huko. Kwa hivyo kwa niaba yangu na familia yangu pia mimi natoa rambirambi ya hiyo familia ya Karithi na rasmi familia ya Samuel Wantai. Nyinyi nyote mmekaribishwa. Nafikiri mlielezwa na MC mahali wanaume watakuwa wanaenda kujisaidia ni hapo nyuma kidogo, alafu wakina mama tutapitia mbele hapo, kuna na nafasi. Kwa hivyo usikae kama ungetaka kutumia choo. Na karibuni tena na asante sana. Thank you.
Asante sana Bwana Mwongela, Mungu akubariki sana. Tutakuwa tunaenda mbio mbio kidogo kwa sababu ya masaa na tena vile hali ya hewa ilivyo. Kutoka hapo nitamuita mmojawapo wa neighbors wa jamii hii aje naye aseme machache vile Mungu atamuongoza. Na kwa hivyo kanisani tuko na mmoja wetu ambaye ni Agnes Kadhao, ndiye mchungaji wetu upande huu, aongee kidogo. Agnes, tafadhali.
Yesu asifiwe. Mi naitwa kwa majina Agnes Kathao Kaindio. Mimi ni mmoja wa hii boma. Mi ndio naongoza kwa kanisa na tuko na cell groups kwa kanisa. Mi ndio naongoza hiyo cell group ya hii area. Sasa mi natoa rambirambi zangu nikisema ni asante kwa Mungu. Penye ameona afanye amefanya, na sisi hatuwezi toa Mungu makosa. Lakini hapa tulikuwa tunamngoja nyinyi wote, hata kama mko pale, tulikuwa tunawaombea. Hata hii safari yenyewe tuliomba sana, sababu tulikuwa tunajua tunajua ati na kwenyewe, lakini Mungu ametuongoza mpaka tukafika hapa karibu, ndio tulianza kunyesha. Lakini sasa hatuna mambo ya kuambia Mungu, hapa pia ni baraka kwetu, na hata kwa nyinyi ni baraka.
Ambaye ni Reverend Nathan amekuja, karibu sana katika kikao hiki. Ya pili, ningetaka kumwalika mmoja wa wanakamati wale walikuwa wanakutana hapa aongee kwa niaba ya wanakamati. Bwana Banan, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni hivyo, naitwa Bernard Mwongela, ni kama ule mwingine wa hii mji, na mimi ni jirani hapa. Pia nilikuwa mwanakamati. Sauti ni yako. Vile nimemwambia naitwa Bernard Mwongela, ni mwenyeji wa kijiji hii, kwangu ni hapa, si mbali, ni hapa. Nilikuwa ni mmoja wa wale wanakamati ambaye walikuwa wanatayarisha hii mambo yote, nimeona imekuwa mazuri namna hii. Mwanzo wake ni vizuri wale wanakamati ambao tulikuwa tunashirikiana pamoja kwa ajili ya kutayarisha mazishi ya mpendwa wetu ambaye ametoa. Na niseme hivi, sisi sote ni wasafiri. Kila mtu anasafiri, ikifika stendi yake anashuka. Sasa tuseme hata huyu mtoto alikuwa msafiri, ni stendi yake ilifika. Msihutunike, na kila mtu atafikia hapo. Mimi sina mengi, labda niwaambie wale wanakamati tu wawepo pahali walipo, wale tulikuwa tunakutana hapa jioni, na niseme asanteni hata kwa kamati ambaye tulikuwa na kamati hata huko wanatoka Narok na sehemu nyingine. Niambie wale wanakamati wote asanteni kwa ile kazi njema mmetutendea sisi, tukaendelea pamoja mpaka hii siku ikawa hivyo ilivyo. Asanteni sana kwa ajili ya matayarisho. Asanteni sana mzee.
Asante sana Bwana Banan, Mungu akubariki sana. Na tafadhalini, mmoja kutoka upande ule wa Narok anaweza ongea na madriver wetu, kama hawajakula waje wale, kwa sababu wakifunga magari hakutakuwa na shida yoyote. This place is very safe, very safe place. Kutoka hapo nilisema nitaenda mbio, nitamwalika yule ambaye atasimamia upande wa kanisa ambako Bwana Karithi akiwa huku anaenda na familia yake na hata babu yake na watu wa nyumbani. Kwa hivyo nitamwalika Madam Spora aje aongee kwa niaba ya kanisa. Madam Spora.
Bwana Yesu asifiwe. Mbitawa Sipora wa Githinji, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa niaba ya kanisa nataka kushukuru Mungu kwa vile ame sana sana wawezesha nyinyi kutoka Narok mpaka hapa Miathene. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Familia ya Karithi na Babu Same wote wanashiriki, wakiwa hapa wanashiriki kanisa la MCK St. John's Church. Kwa hivyo tumepoteza Tegemeo la kanisa. Unajua kama kanisa ina watoto, hiyo kanisa inaisha, lakini ikiwa na watoto inaendelea kukua.
Kidogo, kuja mbele kidogo.
Kwa hivyo kama kanisa
Kidogo, kuja mbele kidogo.
tumepoteza mmoja very important, lakini Mungu ndiye anajua vile anafanya.
Ako sawa, ako sawa hapo ameshakuja.
Anachukua watoto, anachukua watu wazima, anachukua wale wamesoma sana.
Okay.
Mungu haulizi maswali, na kwa hivyo tunasema tuna shukurani kwa Mungu. Kwa niaba ya wengine wako kwa mitihani wa kanisa, ndio sababu hawako hapa pamoja nasi. So karibuni sana na mjisikie mko pamoja na watu wanapenda Mungu na wale wanapenda marafiki. Tunaona nyinyi mnakaa na Kariithi na familia yake mzuri sana, kwa hivyo tunafurahia akiwa huko, tunasikia ako nyumbani. So Mungu awajalie hata mnaporudi safari njema, na tunawapenda sana. Tutakuja mara nyingine nyingi, lakini tukiwa tunakuja kufurahia na kuimba na kudance. Mungu atatupea hiyo nafasi. So barikiweni sana na Mungu awe pamoja nanyi. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi wetu wa kanisa. Wale wengine amesema wako kwa mitihani kama chair wetu wa kanisa, shule yake kwa mitihani, secretary wetu ako shule, treasurer wetu ako shule, mambo kama hayo, kwa sababu ya mitihani mnajua inaendelea saa hii, lakini hakuna wakati kanisa itakuwa na vacuum, ndio sababu tuko hapa. Otherwise, thank you very much. Kabla niende upande ule mwingine, kuna wageni ambao wamefika saa hii. Ningewaomba tafadhalini tuende pale tunawe mikono, tuende tupate chakula, alafu tuendelee mkiwa mnakula. Tafadhalini tu. Kwa upande huu nitamalizia na upande wa administration, upande huu wa Miathene. Kwa hivyo, kwa sababu sijamuona assistant chief wetu yule ambaye angekuwa anamsimamia saa hii, sababu ni lazima kuwe na majukumu mengine anashughulikia, aje aongee kwa niaba yake. Kabla afike, watu wa Narok, kama vile Madam Spora amesema, you are wonderful people. Mungu ambariki sana kwa huo upendo na vile mmemshikilia kijana wetu, mama yetu upande ule wa Narok. You are wonderful people, wonderful indeed. It is God who will do you good in all your life. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Nkomo. Mimi ni mwakilishi wa chief. I am the area manager. Sasa mjisikie mko nyumbani, mmekaribishwa. Chief yetu ako na mkutano huko Oro, labda atatuambia anakuja. Mjisikie mko karibu sana hapa kwetu Miathene. Kuna wakati tulikuwa kwenu huko Narok, tulikuwa na mkutano ya wakina mama, tulikaribishwa, tulikula nyama kwenu tukafurahi. Hata tulipenda kwenda kutembea huko mwaka ingine. Nyinyi ni watu wa maana, mmekaribishwa na mjisikie mko nyumbani. Kariithi ananiita auntie. Asanteni sana.
Asante sana Madam Agnes, God bless you. Kutoka hapo sasa, ningetaka kumjulisha pasta wetu kutoka upande wa Narok, wale amekuja na ndugu yetu Bwana Kariithi. Hapa tuko na pastors wengine ambaye wewe ndio utawapea nafasi waweze kusalimiana na kuleta pole zao. La pili, kuna yule our superintendent minister, Minister Reverend Samuel Babu, ambaye ndiye kiongozi wetu wa area hii kwa kanisa la MCK, alimtuma amwakilishe kwa haya mazishi. Kwa hivyo anaitwa Reverend Nathan, kuna Reverend Makemba hapa. Kwa hivyo utawapea nafasi ili uweze kuendelea pamoja na wao. Thank you very much, my dear brother. Pande ule.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnikubali nikatize utaratibu kidogo, hata ingawa pastor amepewa nafasi ngoja kidogo, pastor nitakupea nafasi ndio uelekeze watumishi wengine wa Mungu, alafu na tujue inaenda namna gani.
Masha. Angalia frame yake iko aje?
Pande ile tunatoka kuna dada ya Shiro, tafadhali kuja hapa utusalimie kidogo tu kwa ufupi.
Mwathani arogocwo. Mwega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ? Ona niĩ ndĩ mwega. Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ anjikarĩtie na akamenyerera. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ.
Okay.
Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai nĩ mwĩhokeku. Aratũra kũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩtwa rĩake no rĩgocagwo.
Kuja niletee kamera hapa.
Ũguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwambararia nĩ tondũ ũguo onete nĩ kwagĩrĩire. Ithuĩ na ithuĩ no gwĩtĩkĩra na ngoro citũ ciĩtĩkĩre nĩ tondũ ũguo nĩguo onete kwagĩrĩire. Harĩtwa njĩtagwo Miriam Wangarĩ wa Mwaũra, ndĩ mwarĩ wa nyina na Shiro. Ngai amũrathime. Ngai aromũrathima.
Haya, asante.
Praise the name of Jesus. Amen. Ninaitwa Stanley Munjuga Macharia ama Baba Faith, na zaidi ya yote nimeokoka. Kristo ni Bwana na mlinzi wa maisha yangu. Ninafurahi kwa sababu ya neema hii ambayo amenipa tu bure, kwa sababu kuishi na kukufa ni lazima. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna mtu kati yetu angefikiria mtoto mdogo angenitangulia mimi ama atangulie wazee, lakini mapenzi ya Mungu, yeye Mungu anajua mwanzo na hata mwisho. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Ninaishi upande wa Busia na jana nilitoka huko nikaenda Narok na sasa tuko mahali hapa, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Biblia inasema ya kwamba tufurahi siku zote na kila wakati tumjulishe Mungu haja zetu, si ndio? Si hata sasa tuambie Mungu asante kwa sababu mapenzi yake yametimizwa, na tumjulishe haja zetu ya kwamba atatufariji, na mahali mtoto huyu ametoka anajua vile atafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi binafsi personally nasikia nimeishiwa na nguvu kwa sababu mwezi wa 4 coming year wako na mkutano kwangu Busia, na huyo alikuwa ni mmoja wa wenye wangekuja na alikuwa ni rafiki yangu. Kwa hivyo nasikia nimepoteza, lakini nina matumaini ya kwamba hajapotea, lakini ametangulia katika haki. Bwana asifiwe. Washukuru wote wote kutoka Narok, kutoka hapa Mianzini, kutoka popote umetoka, usikie tumeshukuru sana kwa kushirikiana pamoja. Bwana wabariki.
Asante, asante. Mtu mmoja tafadhali kutoka Narok, Naigara.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimetoka pande ya Narok, mimi ni Mluhya. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nirudishe shukrani kwa wenyeji, mmetukaribisha vyema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo sisi watu wa Narok tumeshukuru sana kutoka pahali tumetoka mpaka hapa, tumeshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiende bila kushukuru, ni vizuri kushukuru. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine wacha niseme hivi. Travis alikuwa mtoto wangu. Sababu mimi nilikuwa mwalimu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, lakini tunasema hivi, Mungu ako na sababu. Kila kitu tunasema Mungu ako na sababu. Sababu ndio anajua mwisho wa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati tulikuwa tunaongea na mtu mwingine tunasema Mungu ndiye anajua kesho. Sisi tunajua tu saa hii. Hata dakika inayokuja hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo mengine yote achia Mungu. Wewe jua ya saa hizi, hayo mengine achia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna baraka hapo baadaye. Baada ya dhiki kuna faraja. Mungu awabariki sana.
Maana naenda kumaliza nafasi yangu, nipatiane kwa wachungaji, wachungaji watuelekeze kutoka hapo mpaka mwisho. Naitwa Mutembei Zablon. Leo tumefika hapa kusindikisha rafiki na mtoto wetu ambaye hatungetegemea ataenda atuache sisi. Hiyo ni kumaanisha hakuna utaratibu wenye Mungu anatumia kuvuna shamba lake, na Mungu hawezi ulizwa swali. Hii inaleta ukumbusho ya kwamba kila mtu ataenda, ni siku tu haijafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na baada ya kujua tutaenda, basi tunahitaji kujipanga vile tutakavyoenda. Leo tunaweza kuwa tuna huzuni, tunaweza kuwa tunalia, maana mtoto wetu ametuacha. Na vile najua, maana ni Mungu alisema tuache watoto wadogo waje kwa Mungu. Tunaamini wale ambao watafanikiwa kuenda mbinguni watakutana na yeye. Hivyo hatuhitaji kukuwa na wasiwasi na huyu, tunahitaji kukuwa na wasiwasi na sisi wenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia rafiki yako mwambie kuwa na wasiwasi na wewe. Bwana asifiwe. Jambo la pili, baada ya kuingiwa na wasiwasi na baada ya kutambua utaenda, unahitaji kurekebisha mienendo yako, na kurekebisha mienendo ni kujua Yesu ni nani na kufanya kadri ya mapenzi yake. Bwana asifiwe. Biblia inatueleza heri wale ambao wamekufa mpaka sasa, maana wakiwa wameamini Mungu, maana matendo yao yatawafuata. Angalia rafiki yako mwambie matendo yako mtafuatana nayo milele. Bwana asifiwe. Tuna marafiki watatu dunia hii ya mwanadamu. Rafiki wa kwanza ni mtu, na mtu munaachana na yeye ile siku umeondoka duniani hii. Na leo hii tukianza kupeana nafasi ya kuongea, kila mtu akianza kupeana hadithi ya huyu mtoto ambaye ako mbele yetu, ataanza kusema alikuwa anacheka, alikuwa rafiki yangu, hakukuwa na maneno mingi, maana ni historia unatupea. Jambo la pili, rafiki wa pili ni pesa. Pesa ni mzuri, tunaweza zitumia dunia hii, na ni mzuri maana zinatusaidia kuishi dunia hii, lakini pesa yenye inatumika kwa maisha ya mwanadamu ni ile ambayo iko hapa leo. Bwana asifiwe. Rafiki wa tatu ni matendo, na matendo mnafuatana nayo mpaka siku ya mwisho, na siku ambayo utasimama katika hukumu, hiyo matendo ndio itaanza kukuhukumu. Bwana asifiwe. Angalia rafiki yako mwambie matendo yako yatakuhukumu na yatakuelekeza na yatakutafutia pale utaishi dunia hii na hata mbinguni. Mungu awabariki na awatende mema. Pastor, karibu tafadhali. Na kabla nipatiane hii nafasi kwa pastor, wale watu wako hapa karibu tusimame kidogo ndio tutoe hii maji tafadhali. Mchungaji.
Maana kazi yake haina makosa. Haleluya. So watu wa kutoka Narok, karibuni sana hapa Meru na hapa nyumbani katika jina la Yesu. Na mimi naitwa Pastor Jackson, mimi ni mwenye ni wa familia. Mimi Kariithi anaweza niita babu. Bwana asifiwe sana. Maana mimi ni sister wa Pamela ambaye ni ndugu. Bwana asifiwe sana. Unajua hata kama tunaongea tumechanganyikiwa pia sisi. Bwana asifiwe sana. Maana hata kama tunaongea hatujakubali, lakini kwa jina la Yesu tutakubali. Bwana asifiwe sana. So kwangu naambia Kariithi pole sana my brother, my son, na nikutie nguvu. Mungu ndiye alikubariki na atakubariki tena. Bwana asifiwe sana. Na baada ya Daudi kuchukuliwa mtoto mdogo, alibarikiwa na mwingine ambaye anaitwa Solomani. Na Solomani ndiye ako kwa historia. Haleluya. Na Mungu atakupatia mwingine wa kukava hii gap katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu wake wote walienda, lakini Mungu alimubariki na wengine. Haleluya. Sasa mshukuru Mungu na mkubali ile kazi Mungu amefanya, maana ndiye aliwapea, atawapea wengine na wengine katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa hatutaongea sana kwa sababu kuongea ni ngumu sana. Haleluya. So naomba wachungaji, sio reverend, wachungaji, maana pia sisi tunakuanga na levels. Bwana asifiwe sana. Nimeruhusiwa kukaribisha wale wako kwa level ya wachungaji. Mchungaji atachukua tena, achukue apeane kwa nafasi ya reverend, maana tuko na reverend wetu yule amesimamia shaketi, kuna mwakilishi wake ako hapa na atapatiwa nafasi na wa pastor from Narok apeane nafasi kwa kinao wengine. Haleluya. Sasa naona wachungaji wale wako hapa Miathene Meru yote, naomba mkuje tumsalimie watu wa Mungu na mtoe rambirambi zenu. Karibuni sana katika jina la Yesu. Wengi ni mareverend, unajua tuko hapa. Bwana asifiwe sana. So hiyo title ingine ikitajwa kama reverend atatokea, kivyangu sitaongea sana. Karibuni sana watu wa Narok, watu wa Miathene na watu wa kona zote, kwa sababu hii imetendeka, si rahisi kuikubali, lakini tu inabidi tukubali na tukubaliane na ile kazi Maulana amefanya, na tumshukuru kwa yote. Na watu wa Narok, sisi tukikosa hii maji tunakufa na njaa. Hata mkiona hii matope msiseme ni kubaya huku, hiyo ndio furaha yetu. Na saa hii tunashukuru Mungu kwa kutubariki na mvua hiyo, tunasema ni baraka. Msichukie maji, hata nyinyi endeni mkisema huko Meru kumebarikiwa. Mungu awabariki sana na awatende mema. Karibu sana mchungaji.
Amen. Tumpigie makofi mchungaji wetu. Amen. Yeah, hata kwetu inanyeshaga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So maji hii tuna appreciate, hatuko marafiki, tumeizoea. So asante sana. So bila kuchukua muda mwingi, nina heshima kubwa sana kwa sababu ya makasisi wa nyumba ya Mungu ambao ni reference na majina mengine. So nawalika tu wakuje tu kwa heshima kuu sana. Naomba tu mkuje ili tukasalamie mkutano, ili pia hawa watu waone. Unajua watu.
Mchungaji wetu kutoka Narok, watu wa Narok, familia Mr. Kariithi na watu wa mji huu na kutoka wa Narok. Praise the name of the Lord. Naomba mnipungie mkono kila mmoja. Praise the Lord. Hebu tumshangilie Mungu kwa makofi yetu, shangwe, nderemo na vigelegele kwa Yesu. Mimi naitwa Reverend Mwenda, Northern Schools Chaplain na mwakilishi wa our Superintendent Minister Miathene Circuit. Niko hapa kwa ajili ya familia Mr. Kariithi kuwafariji. Nimesikia vibaya sana wakati nakuja kufariji familia ambao wakati tumeachwa na mtoto mdogo sana, na hiyo imeniweka uchungu zaidi, lakini namwambia Mr. Kariithi, Mungu akufariji zaidi na akupe nguvu. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 5 ya kwamba kilio kuja usiku, lakini asubuhi kunakuwa na nini?
Na furaha. Kwa hivyo furaha yaja baada huyu mtoto Muthomi kuondoka. Mungu atakubariki zaidi na atakupea neema zaidi, na Mungu ataendelea kushughulikia maisha yako. Kwa hivyo tunashukuru sana watumishi wa Mungu, watu wa Narok. When you go back, carry our greetings to people of Narok, and we are so much grateful for your coming. Mungu awabariki sana, awatende mazuri na washukuru.
Watu wa kutoka Narok, familia ya Sami, familia ya Kariithi na wale wageni ambao wote wamekuja siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Reverend Kasimba, pia ni mchungaji upande huu wa Maroro Circuit. Kwa hivyo naleta rambirambi zangu na Kariithi na familia yake pamoja na familia zingine wote. Niwaambie Mungu ni mwema na ataendelea kuwatendea mema. Barikiwe sana.
Asante sana. Tupigie makofi wachungaji wetu. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu weather ni nzuri sana, maana mvua ni baraka. Nitamwalika kulingana na mchungaji mwenzangu Pastor Kevin kusalimia mfano tumalize. Huyu tunafanya naye pamoja, so hata atasalimia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Tumezoea kuongea na microphone, lakini wacha leo tutumie sauti ambayo Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kwa majina anaitwa Pastor David kutoka. Hii ndio mara yangu ya kwanza kuja Meru. Na nashukuru Mungu kwa wakati huu. Bwana asifiwe. Pia mimi nimekuja kuleta rambirambi zangu za pole kwa hii jamii ya Festus. Sijajuana nao sana, but hao ambao ni rafiki yangu, tunahudumu pamoja, ndio amefanya tukue hapa tukuje kumourn pamoja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana juu ya mvua, lakini tuko pamoja. Nimekuja kusema poleni na msome mstari wa kitabu cha Philippians chapter 4 verse 6 ya kwamba don't be anxious about anything but be prayerful with thanksgiving and the Lord will bless you. Usiende kujiuliza maswali mingi, kwa nini mtoto wangu, kwa nini hii imefanyika kwa jamii yangu? Usijiulize hiyo maswali, bali enda mbele za Mungu, mshukuru na muombe, maana yeye ndiye anajua sababu zote. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya mvua, Mungu awabariki wote.
Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi. Asante sana. Acha nijaribu kuinua sauti kidogo. Wacha wapendwa wakuje. Amen. Asante. Asante. Tuwapigie makofi kwa makofi. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Duncan Saya. Nimetoka Narok na ninahudumu na kanisa la Redeemed Gospel Church ambayo iko Naikara. Na ninahudumu chini ya mchungaji Reverend Davis Kisoni. Tunafanya kazi chini yake na alinituma huko Naikara. Na wakati alinituma Naikara, ndio nilienda kukutana na hii family ya Festus Kariithi na Shironi, mtoto wangu wa kiroho, kwa sababu ameokoka pale. Mimi ndio nafunza neno la Mungu pale, na hiyo ndio sababu kuu mimi niko mahali hapa. Kuongea ukweli, ni Mungu ndiye ametukutanisha pamoja na yeye, na hiyo ndio sababu mimi niko hapa. Nimekuja kwa sababu ya upendo, nimekuja kwa sababu Mungu alitukutanisha pamoja na wao, na tumekuja kulia pamoja na yeye, kwa sababu Biblia inasema wale wanaolia tulie pamoja nao. Tumekuja pia kuwafariji, tumekuja pia kuwaambia kwamba maisha sio hii mwisho, bado watoto wengine watapatikana. Hiyo ndio sababu ingine ninyi mko mahali hapa. Na tumekuja Meru pamoja na hao washirika wote ambayo ni wa Redeemed Gospel Church. Wengine Bwana asifiwe sana. Ya, ningependa tu tutulie kidogo. Nasikia nianze hivi. Amen. Bwana asifiwe. So, bila kuchukua muda mwingi sana, nimeshajitambulisha na pia nimesema sababu ya sisi kuwa mahala hapa. Na wewe pia ninajua uko na sababu ya kuwa mahala hapa. Nikuja kuwafariji hawa wapendwa, nikuja kukaa pamoja na wao, na pia na kuwajulisha kwamba hii sio mwisho ya maisha. Bado watoto wengine watakuja, maisha ingine bado iko. Na ninataka niende nigusie neno la Mungu ambayo iko katika kitabu cha Yohana wa kwanza. Ukisoma mlango wa 5 mstari wa 13 na 14. Hiyo neno nitarudia Shiro. Unakumbuka juzi wakati nilikuja tulikuwa on Sunday. Tukakuja katika kwa nyumba na nikasoma hii neno ambayo kwa kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 13. Maana itaisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ningependa tu useme amen. Amen. Bwana asifiwe. Na kwa haraka sana, kwa sababu naona hii mvua ni ile haishi, utafungua hiyo kitabu ya Yohana, maana hiyo ndio jambo lingine ambayo imetuleta hapa. Jambo ambalo lingine imetuleta hapa, huyu tumekuja kumsindikisha, yeye amemaliza safari. Sasa kazi kubwa iko kwa wewe ambao bado uko hai. Kazi kubwa iko kwa leo. Biblia imetupatia mambo mawili. Imetupatia tuchague vitu viwili, na ni moja tu kati ya hayo ndio tutaweza tukapata. Tunaweza tu tukaenda katika uzima wa milele, ama tunaweza ingia katika jehanamu. Sema amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Ningependa tufungue hiyo First John. I wish kama tungekuwa na hainyeshi kidogo, but wacha tusome hii. Biblia inasema in the book of First John 5:13 and 14. Hiyo ndio nitagusia, alafu tutachukua mwili tusindikishe pale kwa shimo tumalize. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa hii neno naelekeza sana Shiro pamoja na Festus, wazazi na wale ambayo, maana ninajua hapa tumechanganyikana. Kuna watu ambao wameokoka, kuna wale ambao hawajaokoka, kuna wale wanangoja waambie kuna njia ya ukweli, kuna wale ambayo wanajua. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema hivi, inasema, wacha nisome kwa English, that this thing have I written unto you that believe on the name of the Son of God. Na akasema that you may know that you have eternal life. Na akasema and you may believe on the name of the Son of God. Mstari wa 14 ikasema, and this is the confidence that we have in him. This is the confidence. Kuna ujasiri ambayo iko hapo ambayo mimi na wewe ambao tumeamini tuko nayo. Ile ujasiri mimi niko nayo nikaweza kusimama mahala hapa imefichwa katika neno la Mungu. Na hii Biblia inasema kwamba and this is the confidence that we have. Hii ni ujasiri mimi niko nayo, mimi kama mwamini, wewe kama mwamini. Na akasema the confidence that we have that if we ask anything according to his will, God will do it. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uzuri sisi kama waamini, Mungu ametupatia ujasiri. Na ile ujasiri ambayo Mungu ametupa, akasema chochote ambayo tunahitaji katika maisha hii, yeye Mungu atatupatia. Bwana asifiwe sana. Akasema ujasiri ile mimi niko nayo, ujasiri ule ambao mwingine ambaye haamini hayuko katika njia hii ambayo tuko, lazima yule ambaye anaamini kuna kitu ambayo ama ako na ujasiri ya ile kitu ambayo anafuata.
Mosta, mosta. Kuja, kuja, kuja hapa, kuja hapa unisaidie na mwavuli unanipanguze kitu hapa.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa Wameru hapa kuna miimbo ya Wameru, si ndio? Na watu wako na ujasiri kwa sababu wakiita lazima atawajibu. Sisi kama waamini, Mungu ametuambia, neno lake imetuambia tuko na ujasiri tukiwa waamini, tukiwa tumeokoka.
Hebu nishikie hapa. Eh, napanimulika.
That's why tumetoka all the way kuanzia Narok tukakuja hapa Meru kwa sababu ile ujasiri tuko nayo.
Eh? Eh, iko wapi? Ni gani? Ni kubwa? Ni kubwa kushinda hii?
Wakati tuliamka tulimwomba Mungu akatupatia safari njema. Wakati tuliamka tukamwambia Mungu utuwezeshe tukaweze kufanya hii na tukaweze kufanya kwa upendo na tukiwa na nguvu, na Mungu akatusikia.
Eh? Eh, tafuta na mwavuli kubwa.
Bwana asifiwe sana.
Nataka na mwavuli kubwa.
Haleluya.
Hii ujasiri nataka tena ufungue kitabu cha Ufunuo mlango wa 21 ukisoma mstari wa 5, mstari wa 4, ya kwamba kuna vitu ambavyo tukimwambia Mungu atatupa, yeye atatupa kwa jina la Yesu.
Sasa kidogo. Pita tumesi. Pita tumesi sababu
Shika hapa nipige nayo ndio.
Bwana asifiwe.
sasa tunatoka hapa juu.
Oh, haleluya. Akasema ujasiri tunayo tukimuita Mungu, tukimuuliza chochote ambayo tunahitaji, yeye anatupa. Na hiyo nataka uangalie katika kitabu cha Ufunuo 21, sina muda wa kusoma. Ukisoma mstari wa 4 akasema tukiomba chochote yeye atatupa. Na leo katika hiyo mstari akasema Mungu ataondoa mauti, Mungu atatoa ile maumivu ambayo tuko nayo, Mungu atatoa hata huzuni ambayo iko katika maisha yetu. Inamaanisha kwamba tunaweza tukakataa hata bado kifo. Inamaanisha kwamba tunaweza kukataa hata kulia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa hiyo ujasiri na akasema tukiomba chochote yeye atatufanyia. Bwana asifiwe sana. Inua mkono kama unasikia, unanisikia. Bwana asifiwe sana. Niinulie mkono kama unasikia. Haleluya. Biblia inasema kwamba ile ujasiri mimi niko nayo, nikimwambia Mungu nifanyie jambo atafanya. Na that's why ninaongelesha Pastor pamoja na Shiro. Nataka tujue Mungu. Na huyu Mungu ambaye tutamjua ni Mungu ambaye tukimwomba yote atatupa.
Hiyo kamera inanimwagia maji. Kwa lens, kwa lens.
Na kitu moja ambayo Shiro nilikwambia wakati nilikuja kwa nyumba nikasema kwamba kifo haifai kuwa katika maisha yetu. Huzuni haifai kuwa katika maisha yetu. Kuna vitu ambayo haifai kuwa katika maisha yetu, lakini sisi kama wanadamu wakati mwingine huwa tunakosa ama tunapatikana kwa sababu hatujui ile siri, hatujui ya kwamba Mungu ametupatia ujasiri, ametufunulia wazi ya kwamba wakati tunahitaji chochote yeye anatupa. Bwana asifiwe sana. Ya jirani yako ukihitaji chochote muulize Mungu. Nataka muongeleshe, mwambie chochote ambao unahitaji Mungu atakupa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na katika hii jamii leo ya sasa, katika hii jamii hapa mahali ambao tunakanyaga, nimeleta hii ujumbe, nimekuja kukuhubiria wewe ambaye bado hujamjua Mungu. Ukimjua Mungu utapata ujasiri fulani. Ukimjua Mungu utakuwa mtu ambaye hasaasani na wale wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukimjua Mungu kuna mambo mengi ambayo atafanya katika maisha yako. Amesema ataondoa magonjwa, amesema ataondoa huzuni, amesema ataondoa kilio. So kuna vitu ambayo tukiamini Mungu, kuna vitu ambayo inaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Oh, haleluya. Wacha aondoke, mwambie Amen. Haleluya. Mimi niko sawa? Amen. Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa. Bwana asifiwe sana. So tunanisikia wote. Sawa, naenda nikima kwa hilo neno la Mungu ambao amesema tukiomba chochote atatupa. Nimesema ile jibu ambayo tunapata kwenye hiyo kitabu cha Yohana, tunapata bado kwa huyo mwandishi wa kitabu cha Ufunuo.
What you do, ile utafanya
Amesema, akasema mimi Mungu, kuna vitu ambayo itaondoka wakati tutakuwa watu wa ujasiri, wakati tutamwelewa huyu Mungu ambaye tumemwamini.
unaweza iturn tu muangalie.
Na akasema kuna vitu ambayo inaondoka katika nyumba yako, kifo inaondoka, huzuni inaondoka, kuna vitu ambayo haifai ambayo itaondoka wakati tutamjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Tupigie Bwana makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. So naenda nikimalizia nikisema hivi, Shiro pamoja na Pesa, Mungu wetu ni Mungu ambaye ndio mara ya pili bado utamuita saa hii atakupatia yote ambayo unahitaji.
Kausha hiyo kabisa, ni kama imenyeshewa sana.
So ukimuita saa hii bado atakusaidia chochote ambayo unahitaji atakupa. So tusiunike kwa hii amemaliza, tutamshukuru kwa yote, maana amesema bado katika kitabu cha Wafilipi, kwa mambo yote tumshukuru Mungu, yeye atatufanyia yote kwa jina la Yesu.
Kausha hiyo, kausha hiyo.
Bwana asifiwe.
Kausha hiyo kamera vizuri.
Haleluya. So naomba tusimame kwa miguu yetu. Naomba tusimame kwa miguu. Naomba tusimame, let's stand up. Tusimame Ya tusimame tu wamama hapo nyuma, tusimame tu. So ninaomba tusikizane, tuelewane. Tumesikia hilo neno la Mungu na bado ninaomba uende ukasome hiyo vitabu viwili. Na ninajua Mungu atakupatia ufunuo. Na hatuna muda, na ninajua tutarudi wakati mwingine hapa. Nitarudi mahala hapa. Kwa sababu leo ni mara ya kwanza tutarudi. Kuna mama alisema hapa akasema tutakutana tena na tutakuja kufurahia. Tuvumilie tu mvua kwa saa hii ili tukaweze kuwaombea. Alafu na ninaomba pia wachungaji wote wakaweze tu kuja, alafu tuwaombee, tunyamazishe hii jambo isiwahi tokea tena. Si mumesikia neno la Mungu imesema chochote ambacho tutahitaji Mungu atatufanyia? Si atatusikia? So kuna kitu ambayo tunaenda kuombea hii jamii. Na kuna vitu sitaenda kuondoka, kuna vitu sitaenda kuisha katika jamii hii. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atatusikia na ataondoa kilio. Tutakuja kumwambia Mungu hapa, kilio tena haitapatikana hapa. Sema amen.
Amen.
Kilio haitapatikana hapa. Maumivu haitapatikana tena katika jamii hii. Wacha ile ikuwe ya kwanza ama ya mwisho, iishe kabisa. So ninaomba tu tukuje, tunaomba tukuje familia yote, the whole family. Tunaweza tukaingia kwa tent moja ama wanaweza simama hapa, si ndio? Naomba tu. So naomba tusonge hapa. Naomba tusimame tu hapa. Alafu jamii kujeni hapa tunakuja. Alafu kwa mchungaji tutakuwa tena tuwaombee. Lazima tufanye maombi. Fanya maombi. Tunaenda tutachukua mwili alafu tunaenda. Sawa sawa. Nimeambiwa wachungaji wakuja pande hii na mwamvuli, wachungaji kuja pande hii. Kuja pande hii. Naomba alafu hapa. Tuje kwa sababu ya muda. Hii mvua inaendelea kuwa mingi sana. Tuje. Sawa, tuje tu wachungaji, kuja kabisa. Tuje. Watia mchungaji kwa mchungaji, wachungaji wote, watumishi wa Mungu wote waje. Na wale pia. Naomba tuelewane. Nataka tumalize hii, alafu tupeleke mwili kwa shimo, alafu tuende. So nataka tufanye hivi. Tuomba kama wanapatia watoto kwa Bwana asifiwe sana. Tunaelewana wapendwa? Si tunaelewana hata pande hii? You will face, tutapesa hata hiyo side. Sasa nataka neno la Mungu. Na hilo neno ambalo tumesoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza, amesema chochote ambayo tunahitaji Mungu yeye atatupa, maana atatuitikia. Na katika hiyo ufunguo akasema watu wale wako na kofia kwa heshima tu vua, hata kama uko na rasasi yako hiyo ni nywele toa, hiyo ni heshima. So naomba tuvue wote kofia yetu. So karibu mchungaji.
Naomba tupungie Mungu mikono yetu juu basi tunapoingia katika hali ya maombi, na tufunge macho yetu tumwamini Mungu maana ana nguvu na anaweza. Inua Mungu kwa maneno yako, mwambie ni asante kwa baraka ya mvua, mwambie ni asante kwa hii siku, kwa ajili ya hii familia. Ombea hii familia kwa jina la Yesu. Mungu awape muda mrefu wa kuishi. Pray that may God restore their fortune in the name of Jesus. Chochote kililiwa na nzige, Baba, kwa jina lako tunatangaza urejesho.
Kwani kuna shida hiyo kamera?
Mkono wako una nguvu ya kutenda zaidi ya vile tujuavyo na tuonavyo.
Niwekea maji.
Wewe una nguvu Bwana kupatia familia Mr. Kariithi urejesho mara tena. Kwa jina lako Bwana tunakuamini ya kwamba unatenda zaidi ya vile tunavyojua na kufikiri. Mtumishi wako ametulifundisha neno lako kwa muda, kukiwa kunanyesha Baba, na tumelisikia, tunalitafakari Baba, tunaunganisha hili neno na imani, na kama vile ametufundisha kwamba tukuitishe chochote tunachokihitaji na utatupa. Mungu wetu, neno lako ni hakika, neno lako unalitii. Bwana, shusha mkono wako juu ya familia hii.
Wapendwa, Mungu anapofanya na kuishi pale Narok, tunatangaza nguvu ya urejesho kwa jina la Yesu. Huyu mtoto Muthomi ambaye amewaacha, tunatangaza neema mpya kutoka leo, ya kwamba urithi wao utaishi milele, wataishi na watawala katika miji kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana, tunaomba maisha marefu ya watoto wao, jamii yao, ya kwamba Mungu itapanuka. Magonjwa ya mapema ya kuua watoto tunaikataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunasaratisha kila maroho na mapepo, nguvu za kushika watoto wadogo tunatangaza hazina uwezo tena katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza urejesho na neema mpya kama wapakwa mafuta na watumishi wako. Tunatangaza neema mpya kutoka leo. Inua watu wa mji huu Bwana, tetea familia hii tena, wainue, warejeshie neema upya katika jina la Yesu. Mr. and Mrs. Kariithi, tunawaombea baraka ya Mungu katika jina la Yesu, ya kwamba kutoka usiku wa leo mtaona neema mpya.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Mungu atashusha malaika wako katika maisha yenu. Tunatangaza hiki kilio kimefika mwisho.
Amen.
Kutoka leo kukawe na ushuhuda.
Amen.
May you record many testimonies katika jina la Yesu. Ubarikiwe Baba na uinuliwe Baba. Matendo yako ni makuu na ya ajabu. Uinuliwe maana umetenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kukushukuru, maana wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu ambaye anatujua na anatujali. Wakati huu wa majonzi, Mungu wetu, nataka kukumbuka familia ya Sunday Wontai, wale ambao ako watoto wake, wale wako hapa na wale wako mbali. Mungu wetu, nataka kuweka mikononi mwako. Wewe ni wewe uliwapatia watoto hawa, na zaidi ni wewe umewatunza tangu pale wamefika, wewe umekuwa Mungu. Hata wakati huu tunaomba Mungu wetu, hao watoto wako waendelee kuwa katika maisha yao, katika uwepo wako, uendelee kuwabariki, uendelee kuwatunza, na zaidi Mungu wako, baraka zako ziwe nao kuanzia sasa na hata siku ambazo Mungu wetu utaona ni vizuri tukue katika dunia hii. Naweka mikononi wako, uendelee kuwafariji na kuwatunza, zaidi uwe mlinzi wao sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Tuamini kwa pamoja. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru mchana wa leo. Asante kwa neno lako, asante kwa kile kitu ambao umetupa Jehova. Umetupa mvua, umetupa chote ambao twahitaji, hata kwa sababu ya muda huu, kwa sababu ya hao watumishi wako wote Bwana. Bwana, ninawaombea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ulinzi wako kutoka juu mbinguni, ukaweze kuwalinda, ukaweze kuwaongoza, ukaweze kuwashika na mikono yao Bwana. Bwana, hakuna mmoja wao ambaye atajikwaa. Bwana, wataandamana pamoja na wewe, maana wewe ndio kiongozi wetu. Ninaombea jamii hii, ninaombea hii area kwa jina la Yesu Kristo. Uwepo wako ukaweze kuonekana, neno lako likaweze kusikika kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye unaweza yote. Hayo yote Bwana, tunapoenda kufanya, tunapoenda kumaliza, wewe ni Mungu, najua utakuwa pamoja nasi hata kwa saa hii Bwana, tunapoenda kusindikisha mwili huu Bwana, tunaomba utuongoze kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen. Amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So tukae chini tupa kidogo, turudi tu alafu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Piga wazazi picha hata moja.
Poleni sana kwa sababu ya sauti na tumeconcentrate.
Ndio wanaondoa.
Amen. Hatutachukua muda mwingine.
Shida ni imekosa maji.
Hatutachukua muda mwingine. Umeona?
Ni maji imekwama hapo.
Bwana asifiwe sana. Nafikiri tutamaliza tu na hii na midomo yetu, alafu ndio tukaweze kwenda vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa hatutachukua muda mwingine. Imefika muda wetu sasa, tunachukua mwili. Wacha Mungu afanye mapenzi yake katika maisha yetu yote. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Alafu naomba vijana, naomba tu, alafu pia na jamii. Bwana asifiwe sana. Ya, naomba alafu tukaweze kuchukua mwili. Na Naulizwa tunaweza chukua picha, si ndio? Tunaweza chukua picha. Ah, okay. Sawa, tukae chini. Sawa, tunaweza tukachukua picha basi, alafu ndio tukaweze kuendelea. Karibu.
Na nitatoa sole hapo nipeleke graveside. Nitahama na sole hapa ni graveside.
Ya, asante sana Reverend, Mungu akubariki sana.
Na vile tunaweza stop, sio? Video hii.
Na Mama Muthomi na Baba Muthomi, poleni sana. Grandson yangu ameenda kabla sijamuona, lakini nitaendelea kushukuru Mungu maana ni Mungu mwema. Marafiki zetu kutoka Narok na mahali popote, shukrani nyingi kwa vile mmejipeana, na hata wale mko nyumbani wakati huu, nyote Mungu ambariki. Tungependa ama mimi mwenyewe ningependa kuwa hapo, lakini juu ya wakati sikuweza kufika, lakini mjue niko pamoja nanyi na familia yangu, tunaendelea kumwombea. Thank you so much for all. Nashukuru sana kwa vile ambao umevumilia mvua, naona vile kumenyesha na sitaongea sana. Nitamwambia mama yake Kariithi amsalimie kwa dakika 2 tu pia.
Habari zenu nyote. Hapa ninashukuru sana kwa kuwa Kariithi na mama yake Muthomi wote mmekuwa na wakati mzuri. Oh. Niko.
Okay, asante sana, asante sana. Hizo ni pole za Baba Kariithi na Reverend Stephen Mutuma. Ya pili kabisa nimalize ni Bwana Kariithi na familia yake huko upande wa Narok na hata upande huu. Huu mzigo wameukamata, wameubeba, wametusaidia kwa kila jambo. Ni vile walituambia hawakuweza kuja, lakini tunataka kusema ni asante kwa wao, kwa familia hiyo ya Bwana Geoffrey Lukundi. Faith tumefanya kazi naye sana sana sana, tumepata support kubwa kutoka kwa hiyo familia. May God bless them so much. Ya mwisho, Bwana Njuku, kwa sababu naona tukienda pale tutamalizia pale, tutamuuliza Pastor Jackson aje aseme jambo moja tu, ili tukienda pale tumalize, tusije tukaja hapa tena kuongea. Jackson.
Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tupigie Yesu makofi. Ya kwangu nimesimama hapa kuwashukuru. Bwana asifiwe sana. Kwanza kabisa nitaanza kushukuru Mungu kwa sababu ni Mungu. Haleluya. Kwa sababu hii mipango yote kutoka hii habari itufikie ni Mungu amekuwa pamoja nasi. Haleluya. Na kutoka mipango yote amekuwa pamoja nasi na mpaka kwa safari kutoka kule Masai Mara, Narok mpaka kufika hapa imegharimu mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Saa Mungu achukue sifa zake na achukue nafasi nyingine kwa safari kuwarudisha wafike salama katika jina la Yesu. Ile ingine nitachukua kushukuru wachungaji wote wale wamesimama na hii familia ya Mr. and Mrs. Karithi katika kipindi hii kwa maombi na kukuja kuwatia nguvu na kuwafariji. Mungu awabariki sana our Reverend Nathan Kina Makimba na pastor wetu pale Narok. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ingine nitaenda kuwashukuru komiti wote kutoka komiti wa Narok na komiti wa hapa Meru. Hii mipango yote ni watu wanaitwa komiti ndio wametusaidia kama familia kuipanga. Mungu awabariki sana wana komiti, chairman na timu yako. Mungu awabariki sana. Ile ingine nitawashukuru sana pia wazazi wetu wa kule Amerika, Gituma, Mungu ambariki sana, amekuwa msaidizi mkubwa sana, ametusupport na our dear family ya Mr. Gerukundi na Lucy wamekuwa wa karibu sana, hata kama hawajaona, umesikia akisema ni hali wangefurahi sana kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana pale walipo. Ile ingine nitachukua nafasi kuwashukuru sana wachimba kaburi. Wale vijana ni wa maana sana, walikuja asubuhi sana na walikuja kwa bidii na hatukusumbuana na wao hata kidogo. Walituchimbia hiyo shimo kwa 2 hours na wako hapa wakiwa wanangojea kumalizia ile kazi walianza. Vijana wetu, Mungu awabariki sana kwa hiyo kazi Mungu amewapea. Hiyo kazi kama ni wazee ama wachungaji kama sisi tuliachiwa, hatungeiweza. Lakini kwa sababu ya kujitolea kwenu, Mungu awabariki sana na awatende mema. Ile ingine nitashukuru sana kanisa letu la St. John. Mungu awabariki sana kwa sababu nyinyi ni watu wa baraka sana, mmetusaidia sana. Pia nitawashukuru tena kanisa letu la St. John. Hii mwaka pia mimi nilikuwa na maombolezi kule kwangu Meru, nimempoteza baba yangu, na mlikuja kwa mpigo na mkanisaidia na pesa zenu, na hata kama kulikuwa kumenyesha mliweka gari zenu mafuta na mkakuja. Mr. King'ero na timu yako, Mungu awabariki sana. Mimi kama mchungaji Pastor Jack nasema ile kazi mnafanya ni Mungu tu anaweza walipa, sio mimi. Ile ingine nitashukuru watu ambao walikuja hapa jana wakatusaidia kupika. Wapishi ni watu wa maana sana. Tungekosa wapishi hatungekuwa na nguvu ya kuongea, lakini walikuja hapa jioni jana mapema, wakaenda sokoni, wakakuja hapa mpaka usiku masaa ya saa 8 wakitengeneza chakula. Na by 5 walikuwa hapa wamama wetu. Mungu awabariki sana kwa ile kazi ambayo mnafanya na awaongezee neema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ingine nitachukua nafasi kuwashukuru watu wote wale wako katika hii familia yetu, kwa sababu Yesu alisema lekeni chimba bikatika bingi iboya sana nutubo tuwatia kwa mwendo wetu kintu weta decent mbaria. Bwana asifiwe sana. Nketiria maandiko yuwari ukuru. Aha, maandiko inasema katika kitabu ya Mhubiri, ni heri kupata mtu kupata mashishi, maana mashishi ni kitu ya maana sana. Mtu akikosa mashishi, maandiko inasema heri ile mimba iliyotoka. Kupea mtu mashishi ni jambo la maana sana, na ndio maana tumekuja kupea ndugu yangu Muthomi kitu.
Inaitwa decent burial. Tumemrespect, tumempa honor. Ni watu wengi wanakuwa na watoto wadogo, lakini wanasema wache ishie huko, lakini sisi hatukukubali, maana tunampenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana watu wetu, watu wa kijiji, wale wametoka kila kona ya Kenya na hata nje ya Kenya kule Tanzania. Mungu wa neema, Mungu anayebariki watu. Wale wametoa pesa zao, wametoa sauti zao, wametoa pole na simu zao. Mungu awabariki sana na awatende mema. Mnaporudi kwenu, wacha hii mvua ikawa ya baraka kwenu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana tunapoenda kusindikiza mpendwa wetu. Ninaporudisha hii nafasi kwa mchungaji, naomba sote tuende pale to make sure tumerusha mchanga, tumalize hiyo kazi, na Mungu wa neema apate kufuatana na nyinyi. Mungu awabariki sana. Naomba tusimame na miguu yetu tunapokaribisha mchungaji ambaye ni rafiki yangu sana, amechukua muda, ametumia muda mzuri. Bwana asifiwe sana. Si tumpigie makofi yeye? Si ametumia muda mzuri? Mungu akubariki sana ndugu yangu. Nitakuita huku crusade, sitakuita kwa mazishi. Sawa sawa? Si ndio Mr. King'aro? Tukipange crusade pale St. John, tumuite na Mungu atawabariki sana. Thank you so much. Yes.
Asante sana. Sawa, hatutachukua muda mwingine. Naomba tu vijana wa familia wakuje hapa. Wako wapi hao vijana wa familia? Tusaidiane hapa. Yes, come. Tukuje hapa, tukuje hapa. Na naomba music kidogo. Just a song. Kujeni, kujeni alafu tumalize. Sina muda mwingine, hatuna muda mwingine tena wa kupoteza. Anafaa kuwa sasa anapumzika. So just come. Sawa. Ako wapi kijana mdogo ama nani? Dada yako wapi? Akuja ashike hii. Sawa, ama huyu abebe, sawa. Sawa. Tunapita hapa. Twende wote, twende nani? Festus. Ashike twende. Twende wote, naomba wote twende, twende wote. Tayarisheni vijiko pale. Ya, tayarisheni hiyo vitu, twende sote. Twende, naomba tu wote twende.
Bado nitaamini ulichosema nami Yesu, nitaamini wewe ukiyajibu maombi yangu, nitakuamini hata usinijibu.
Mlango wa 12 mstari wa 7. Biblia inasema, nayo mavumbi kurudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mavumbi inarudi katika ile nchi ama katika ile mchanga ambayo ilitoka. Roho peke yake ndiyo inaenda kwa Mungu aliyeitoa. So kuna mambo mawili hapa. Hapa roho alishaenda kwa Baba ambaye aliumba. Hii ni mavumbi tunarudisha mahali ambayo imetoka. So ninaenda kumalizia nikisema hivi, Travis yeye ameenda mbinguni, ako mbinguni. Huyu ni mtoto nimemdedicate kwa madhabahu. Amekuwa kanisani na mama yake kila Jumapili. So hatuwezi lia kwa sababu ako mahali salama. Huyu sio wa mimi siwezi lia maana niko na hakika huyu ako mbinguni. Roho yake isharudi kwa yule aliyemuumba yeye. Ni mchanga tu ndio saizi tunarudishia hapa, lakini roho yake iko mbinguni. So ninamalizia na mimi ndio ninatoa ushuhuda yake, maana ninamjua. Ni mtoto mdogo. Tumemdedicate katika madhabahu, mama yake ameleta kanisa kwa kila wakati. Kwa hiyo ako mahali pazuri kule mbinguni. Roho yake isharudi kwa yule muumba. So hatutalia. Ile kilio ambayo tutalia ni ya furaha. Ile kilio ambayo tutalia sio ya kutuumiza, maana huyu ako mahali pazuri.
Na ninamalizia nikisema hivi, wakati wako wewe pia ikifika, moyo wako utakuwa wapi? Make sure iko katika mahali salama, kama ya huyu Travis. Huyu ni mfano mzuri. Tunamzika hapa leo, mwili tunarudisha kwa mchanga, lakini roho yake iko mbinguni. So ninaomba, wako wapi wazazi? Wazazi wake tuchukue mchanga. Mama, tujitie nguvu, alafu turushe kila mmoja, tuchukueni kijiko kingine. Amen. Amen. Rusha tu. Huyu ako mahali pema, ako mahali pazuri sana. So ile kilio ambayo tutalia ni kwa sababu tu hatuta. So tumerudisha mchanga kwa mahali ambayo imetoka. Tumerudisha. Wako wapi wengine? Wako wapi wengine wanafaa kuweka wazazi?
Bara bakwikira familia bejange bekire familia ina babu
Yeah, familia Yeah, familia wote tuje.
familia wote make sure ume ndio tuirite nao tuite ku make sure
Yeah, tumerusha. Yeah, na kila mmoja aliyeko hapa make sure umerusha mchanga, make sure umerusha. Yeah, nataka tumalize hii alafu tuombe. Amen. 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 Sawa. Okay, wacha tuombe alafu turudishe yote. Rusha tu. Amen. Naomba wote tufunge macho yetu. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa sababu ya mahala hapa pengine ambayo Mungu umetuwezesha. Tumefika mahali hapa Bwana tukimsindikisha mtoto wetu. Na jinsi neno lako lilivyotuambia kwamba mchanga unarudi katika ile nchi ambayo ilitoka. Na ni asante kwa sababu roho yake Travis iko kwake. Iko kwako ambayo wewe ni muumba wake Bwana.
ndio
Roho yake iko kwako Jehova. Na ni asante kwa sababu tunajua wakati hata na sisi tutakuja, tutakutana na yeye na tutafurahi kwa sababu ako katika mikono yako. Bwana, ninaomba ukaweze kumbariki wazazi wake. Naomba ukaweze kuwabariki hata ndugu na jamaa wake wote kwa jina la Yesu. Waongoze kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Amen. Naomba turudishe mchanga, turudishe.
vijana wenye taji.
Naomba wale tuko mbali tuje karibu. Wale tuko mbali tuje karibu kidogo ndio tukaweze kufanya maombi ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Na wale wamevaa kofia, naomba tu kwa heshima ya Mungu tuvue kofia zetu. Bene na ni wa Narok kwa kujitolea kwetu. Mungu atubariki zaidi. Na naomba tu, ni ombi langu kama mchungaji wa watoto na wanafunzi, as a school chaplain, tuchunge watoto wetu wakati wa likizo. Tumesikia? Maana ni wakati wa mvua, na si mvua tu, bali tuwachunge akina nani? Watoto, na Mungu atawabariki zaidi, atawatenda mazuri. Basi tufunge macho basi na tushukuru. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina kuu la Yesu, tunaliheshimu jina lako na kuliabudu. Asante kwa ajili ya hii siku ambayo Bwana uliona ni vyema tuje na tukusanyisho hapa kwa ajili ya kumsindikisha mtoto huyu mchanga. Baba, katika kikao hiki ninaombea kila mmoja wetu kila laheri. Watumishi wako wanapoondoka kutoka hapa kuenda Narok, tunawaombea safari njema ya neema katika jina la Yesu. Bwana, jua watatembea safari refu. Bwana, wape neema, patia dereva wao neema, arundi Bwana akiwa na umakinifu, uwafikisha vyema, nalo jina lako liendelee kutukuzwa na kuabudiwa. Asante kwa kila mmoja wetu ambaye aliona ni vyema akaheshimu Bwana hii siku na akaheshimu hii familia kwa kuja kulia pamoja na sisi. Bwana, tunawaweka kila mmoja mikononi mwako, ya kwamba familia zao zisikuwe na kilio chochote katika jina la Yesu. Funika wapendwa hawa na damu ya Yesu. Wakati wa mvua Bwana, watu wako wakapate neema. Ninawaombea pia watoto wachanga katika likizo hii, Mungu walinde, uwatunze na uwape likizo njema yenye neema. Wanapoishi katika boma zao, Bwana, natangaza ya kwamba hii anga Bwana itafeva watoto wetu na wataishi vyema mpaka Januari warudi shule vyema. Ubarikiwe na uhimidiwe na utukuzwe. Bariki kila mmoja wetu na tuneemeshe kwa neema yako na utulinde katika kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Tubariki sana.
Amen. Wenye wanaweka tu maua, tutaweka tu.
Waito waweke.
Mama aitwe, unajua apewe kikombe hivi. Mwekee mtoto wake.
Nani ameenda kumuita?
Wengine wanachukua
Kanisa ile
kanisa.
basi wa wale kanisa ambalo akina Karithi wanaenda.
Kujeni hapa. Kuja mchungaji. Kuna kitu huko. Members wengine wakuje.
Yes.
Ile ingine. Hiyo ingine.
Kwa mama alienda kuita.
Kuna ingine.
Kuna ingine.
Si tatu. Ile ya sisters.
Watoto sisters wako na brothers
Sisters wawili na brothers wote.
Oh.
na huyu kijana.
Tabaki wako
Wale wako ndio wageni.
Sister wale wako.
Wacha waweke.
Wale wako tu tushike tu.
Mama amekuja. Anakuja ama sawa.
Ameenda kuletwa.
Wale wengine watayarishe maua huku kwetu kuko na maua mingi. Kila mtu ako na ruhusa ya kuwekelea maua.
Na mkiweka maua.
Ukate maua huko. Mama akimalizia hiyo itakuwa free kwa kila mtu.
Yes, na hili hapa niko na umbrellas mbili na kuna yangu ilikuwa ya blue kidogo, kama uko nayo nirudishia hizi nazo wenyewe wachukue.